ZELENSKY apuuza taarifa za Urusi kuteka kijiji mkoani Sumy. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amepuuzilia mbali taarifa za Urusi kuhusu kukiteka kijiji cha mkoa wa kaskazini mashariki mwa Ukraine Sumy, akisema bendera ya Urusi iliyokuwa ikipepea eneo hilo imeharibiwa vibaya. Kupitia mtandao wa Telegram, Rais ZELENSKY ameandika kwamba hadi kufika asubuhi ya leo bendera ya Urusi iliyokuwa ikipepea katika kijiji cha Ryzhivka iliharibiwa vibaya na kwamba vikosi vyake viliwaondoa wakaaji kwenye eneo hilo linalozozaniwa na pande zote. ZELENSKY aliongeza kwamba ushindi unaodaiwa kutangazwa na Urusi kwenye kijiji hicho unatajwa kuwa ni propaganda. Kumbuka, kiongozi katika Jamhuri ya Chechnya yenye mamlaka ya ndani Ramzan Kadyrov alisema kwamba kitengo maalum cha jeshi la Urusi kiliteka kijiji cha mpakani cha Ryzhivka kilichopo kwenye mkoa wa Sumy na kusababisha hasara kubwa kwa vikosi vya Ukraine. Hata hivyo, waangalizi wa masuala ya kijeshi walitilia shaka tangazo la kiongozi huyo ambaye ni mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Ingawaje kwa wiki kadhaa sasa kumekuwa na uvumi kuhusu wanajeshi wa Urusi kuanzisha makabiliano katika mkoa wa Sumy. Katika hatua nyingine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza vikosi vyake kuanzisha mashambulizi kadhaa katika maeneo mbalimbali kwenye uwanja wa vita na kusababisha uharibifu mkubwa wa vifaru kadhaa vya Ukraine, magari ya kivita na makombora yaliyotengenezwa na Marekani. Zaidi hayo, vikosi vya Urusi pia vilisema viliwalenga waendeshaji wa ndege zisizo na rubani za Ukraine na kuyashambulia maeneo yanayokaliwa na mamluki wa kigeni. Ukraine imesema pia kikosi chake cha anga kilizuia mashambulizi kadhaa ya Urusi na kuimarisha safu ya mbele kwenye uwanja wa vita huko Kharkiv. Mshauri wa masuala ya usalama wa rais wa Marekani Joe Biden, Jack Sullivan, amesema kwamba vikosi vya Urusi vimekwama katika kusonga mbele kwenye eneo la mpakani wa Kharkiv baada ya Washington kuondoa vikwazo kwa Kiev kutumia silaha zilizotolewa na Marekani kushambulia ndani ya Urusi. Kharkiv bado ipo kwenye kitisho, lakini vikosi vya Urusi havijasonga mbele kwenye uwanja wa vita katika siku za karibuni. Aliongeza kuwa Marekani itaendelea kuiunga mkono Ukraine kwenye uwanja wa vita na kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi. Katika kile kinachotazamwa kama kutafuta amani ya kudumu nchini Ukraine, mataifa yapatayo 90 yamethibitisha kuhudhuria mkutano wa kilele wa amani wa Ukraine ulioandaliwa na Uswizi utakaofanyika mwishoni mwa juma, ingawaje Urusi imekataa kushiriki mkutano huo hadi pale masharti yake yatakapozingatiwa na Ukraine. Rais wa Uswizi Viola Amherd amewaambia waandishi wa habari kwamba mkutano huo utakaofanyika siku ya Jumamosi na Jumapili utalenga kutafuta njia ya kufikiwa kwa amani ya kudumu baada ya vikosi vya Urusi kuvamia Ukraine kwa miaka miwili sasa. Vilevile, Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY yupo mjini Berlin kuhudhuria mkutano unaolenga kutafuta msaada wa kuijenga upya Ukraine. Kiongozi huyo anatarajiwa kulihutubia bunge la Ujerumani. Kiasi ya viongozi, wanasiasa na maafisa 2000 wa mashirika ya kimataifa wanaohudhuria mkutano wa mjini Berlin unaoleta pamoja watu kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu wanaojishughulisha na juhudi za maendeleo na kuyajenga upya maeneo yaliyoharibiwa na vita nchini Ukraine. Mkutano huo hautarajiwi kuwa na wafadhili unaonuia kuchangisha fedha. Akizungumza kwenye mkutano huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewatolea wito washirika wote watoe msaada zaidi wa kijeshi kuisaidia Ukraine kuimarisha mfumo wake wa ulinzi wa anga dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Scholz ameapa kwamba Urusi katu haitashinda vita vyake nchini Ukraine, akisema hakutakuwa na ushindi wowote wa kijeshi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin wala amani ya kulazimishwa. Namnukuu, nguvu, uthabiti wa kanuni, haya ni masharti kwa Putin kutambua kwamba hakutakuwa na ushindi wa kijeshi na hakuna amani iliyoamriwa. Ni lazima Putin afikishe mwisho wa kampeni yake ya kikatili na kuondoa wanajeshi wake. Kwa upande wake, Rais ZELENSKY amewahimiza washirika watoe mifumo zaidi ya ulinzi wa anga, akisema ndilo jawabu la kukomesha mafanikio ya uvamizi wa Urusi na kupata amani ya kudumu. ZELENSKY aidha amesema uwezo mkubwa wa kimkakati ilionayo Urusi kuipiku Ukraine ni ubora na nguvu zake katika anga. ZELENSKY amedokeza kuwa ni ugaidi wa makombora na mabomu ndio unaowasaidia wanajeshi wa Urusi kusonga mbele ardhini. Rais huyo ameongeza kusema mashambulizi, makombora na drone ya Urusi dhidi ya vituo vya nishati ya Ukraine yameharibu nusu ya uwezo wake wa kuzalisha umeme tangu majira ya baridi kali. Ujerumani inaongoza juhudi za kuchukua hatua ya haraka kuimarisha ulinzi wa anga wa Ukraine na imeshatoa mifumo mitatu aina ya Patriot kwa serikali ya mjini Kiev. Mapema asubuhi, ZELENSKY alikaribishwa mjini Berlin na rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier kabla ya kuanza kwa mkutano huo wa kimataifa. Steinmeier alimpokea ZELENSKY katika makazi yake ya rais kwenye kasri lake na baadaye kuandamana naye kwenye mkutano. Baadaye mchana, Steinmeier alihudhuria kikao cha bunge la Ujerumani ambako ZELENSKY alitoa hotuba. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.
Asante.